Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupita nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa baada ya kuwa ametangazwa siku ya juzi kuwa balozi wa Saadani, wakimuita ni twiga wa Saadani National Park. Siku ya jana ikabidi aende kule kuweza kupiga photoshoot, kupiga picha picha na kutangaza eneo lile, kazi imeanza rasmi. Mambo ndo kama haya sasa. Unapopewa kazi inabidi uweze kuipambania kweli kweli. Sio unapewa kazi alafu unabaki tu wewe kupost kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa amefunga safari kuelekea huko moja kwa moja kwenye Saadani National Park ili aweze kuwapa taarifa vizuri na watu waweze kuijua Saadani ipoje, waweze kujua kwa kina na kwa marefu na mapana. Hamisa ni mwanamke ambaye kikweli naweza nikasema kwamba anapambana kiuhalisia. Yaani yeye si mtu ambaye anasubiri aletewe, ni mtu ambaye anatafuta ili aweze kula, sio kwamba analiwa ili ale. Si umeelewa? Sasa baada ya Hamisa kuwa ameposti hizo picha zake safi akiwa amependeza akiwa kule Saadani National Park, akaja kusema kwamba akaandika ujumbe kwamba kivutio cha taifa ndani ya Saadani National Park yetu. Huyu hapa anajiita mwenyewe ni kivutio cha taifa kwa sasa. Wasi kwamba honestly hifadhi yetu inavutia mno and ni hifadhi pekee inayokutanisha fukwe ya bahari ya Hindi na mbuga ya wanyama. Nimeenjoy sana huku Saadani. Anaelezea jinsi ambavyo Saadani ilivyo kwamba ni fukwe ambayo imekutanishwa na fukwe ya bahari ya Hindi lakini pia na mbuga za wanyama. Ameenjoy sana. Kwa wale wasiojua kiingilio cha Saadani ni shilingi 5900 na kama ukitaka kulala chumba ni 35,400. Wasikoma kwa maelezo zaidi kindly follow, mnaweza mkafollow page zao, lakini utajifunza vitu vingi sana. Jifunze mengi zaidi juu ya Saadani yetu, twiga wa Saadani, hashtag kivutio cha taifa, hashtag utalii wa ndani, hashtag tourism Afrika Tanzania. Hiyo ni hela ndogo sana by the way, unajua ni vile tu tunakusaga pesa, lakini pesa ya kwenda kutalii kule kiingilio tu ni hela ndogo sana, shilingi 5900. Maana yake ukiwa na 10,000 unarudishiwa na change kabisa. Lakini pia kama ukitaka kulala kule ni bado ni affordable, 35,400. Mkiwa na mpenzi wako maana yake 70,000. Mkienda na 300,000 au 200,000 mnafanya kila kitu na mnarudi nyumbani safi safi, mmesha enjoy. Huyo ni madada Hamisa Mobetto. Wasi kwamba kuna sehemu nipo natamba kwa jina lako na kula kwa jina lako. Hamisa wewe ni mzuri sana, nafanya kila kitu kwa ajili yako. Wasi kwamba beautiful my hotness, mwanamke wa moto kweli kweli, mwanamke mzuri, yani nafurahia, unajua kupendeza. Wasi kwamba jamani da, huyu hapa ni Privadinho, mchezaji, huyu ni msemaji wa klabu, yani huwepo karibu na klabu ya Yanga, ila si msemaji, rafiki yake na Ally Kamwe. Akaja akamwambia kwamba shemeji, alafu Hamisa akamwambia kwamba ila wewe, akacheka, manake sio shemeji, kwa sababu huyu Privadinho ndo alikuwa mtu wa kwanza kueneza taarifa kwamba mwanadada Hamisa Mobetto anatoka na Ally Kamwe, msemaji wa Yanga. Kwa hiyo hapa amekuja akamwambia shemeji, Hamisa akamwambia ila wewe. Wasema da, huu shamba ni mzigo, yani mimi nilijua huko Saadani wanaenda matajiri tu, kumbe hata mimi hizo gharama nazimudu tu. Asante kwa kunifungua macho, na mimi siku moja nitaenda kule kufanya utalii wa ndani. Ni kitu ambacho naweza kwa afford na nikafanya kwa ukubwa zaidi. Nimependa kwa kweli. Au hata Serengeti pia bei ni hizo hizo, maana mimi nikajuaga wazungu tu ndo wanatakiwa waende kule, kumbe pesa ni ndogo kweli kweli. Of course unajua watu wengi vitu kama hivi kama tuvifanyi, kujua gharama yake, kujua bei yake ni shingapi, inakuwaga ni ngumu kweli kweli, hadi atokee mtu akuelezee jamani, kiunagaubaga hizi issues zipoje. Basi hata mimi mwenyewe nilikuwa naamini ni gharama kubwa sana. Kwa kwamba hatimaye dada Hamisa Mobetto umekuwa ndo mwanamke kivutio pekee katika nchi hii. Maombi haya hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda. Uwe wanaangalia Insta story yangu, okay. Wasema twiga mwenyewe kwenye ubora wake. Wasema twiga wa Saadani. Wasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri jamani, tuacheni masiara.
Huyu mwanamke amekamilika, yuko perfect indeed. Wanasema kwamba God's news, call me to do your nail at home. Wanasema kwamba timu Hamisa tujuane jamani, hapa gonga like twende pamoja na Hamisa wetu, the queen, kwenye ubora wake. Wanasema kwamba uwe wa uwe mama, huu mwaka ni wa kwako, tamba, kila kitu unachokifanya kwetu sisi ni furaha, mashabiki zako. Wanasema so gorgeous. Wanasema kwamba du, twiga wallpaper, wewe mwanamke mzuri, unajua kupendeza, halafu unapatia kweli kweli. Wasema Hamisa wewe ni mzuri bana, tuacheni masiala. Wasemaki huyu dada ni mzuri, sijawahi kuona. If another level or the person, basi ni Hamisa Mobetto. Yani ile neno another level angekuwa ni mtu, basi mtu mwenyewe angekuwa ni Hamisa Mobetto. Wasema twiga wa Saadani kwenye ubora wako, barozi kama barozi, endelea kupiga mwingi kweli kweli, vunja kabati, pendeza, oga, ng'ara, wenye chuki waumie. Wewe endelea kuwanyosha kweli kweli. Wasema kwamba twiga wa Saadani ni moja tu. Wasema my daughter, Hamisa Mobetto, twiga kama giraffe au umependeza sana. Wasema kwamba Hamisa wewe utatuua jamani, twiga wa Saadani, kivutio cha taifa ni kimoja tu ambacho ni Hamisa Mobetto. Mtasubiri sana, lakini huyu ndo twiga na kashatangazwa rasmi. Wasema Hamisa anijibu basi kipenzi tafadhali. Hii comment mimi naipenda, napenda ijibiwe na wewe mwenyewe kabla ya kujibiwa na watu wengine. Wasema kwamba wewe ndio kivutio cha taifa, hii nchi ni hatari kweli kweli. Kama unampenda Hamisa, gonga like zifike 700. Wasema kwamba du, nasemaje? Hapa mambo ni yapendayo ndo haya sasa. Hamisa, ila wewe ni mzuri sana, tuongee tu kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe button kama kingine kugusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again.